Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Kubwa zaidi hivi sasa ni kuhusiana na ukarabati wa uwanja wa Mkapa ambapo mpaka sasa inaelezwa umefikia 95%. Ukarabati wa awamu ya kwanza unaoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam umefikia 95% na 5% zilizobaki zinatarajiwa kukamilika ndani ya siku 5 kuanzia leo. Akikagua ukarabati huo leo Oktoba 9 mwaka 2023, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro amesema tayari vyumba 4 vya wachezaji, sehemu ya kuchezea, vyumba vya waamuzi, afya na eneo la video za marejeo yaani VAR umekamilika. Nikimnukuu anasema tayari taa za kisasa 320 za mfumo wa LED zimefungwa na kuna huduma ya mtandao wa bure kabisa kwa ajili ya watazamaji wa mechi ambao tutauzindua kati ya tarehe 17 hadi 19 mwezi huu kabla ya ufunguzi wa African Football League kati ya timu ya Simba na Al Ahly ya nchini Misri tarehe 20 mwaka 2023. Ameongeza kuwa katika eneo la watu mashuhuri na sehemu ya waandishi wa habari, kazi iliyobaki ni ndogo ambayo itamalizika ndani ya siku hizo 5, akiongeza kuwa mfumo wa sauti uwanjani tayari umerekebishwa. Dr. Ndumbaro amesema kuwa kampuni ya Formula 360 itafunga mfumo wa matangazo kidigitali ambao utaanza kufanya kazi rasmi Oktoba 20 mwaka 2023, huku akisisitiza kuwa baada ya mchezo huo ukarabati mkubwa wa awamu ya pili utaendelea. Kwa haya na mengine mengi, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.